Inakuwa vipi, inakuwaje? Mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na QueenDareen. Inavyoonekana ni kwamba japo Diamond Platnumz ali toa mahusiano yaliyokuwepo kati yake pamoja na Mzee Abdul, lakini kwa QueenDareen ambaye ni alikuwa dada yake ambaye amechangia baba sasa. Kabla ya Diamond Platnumz kukanusha kwamba Mzee Abdul si babake, walikuwa manake QueenDareen anaonekana kama ni dada wa Diamond Platnumz waliochangia baba. Unaona bwana, lakini baada ya Diamond kuwa ametoa huo uhusiano, manake QueenDareen akabaki peke yake kule na undugu sasa na Diamond Platnumz ukawa haupo tena. Kwa sababu alikuwa anachangia tu baba, lakini inavyo ikaja kuonekana kwamba Diamond yule sio mshua wake, so QueenDareen akabaki huko, Diamond Platnumz akaingia upande mwingine. Lakini Diamond Platnumz ile haikumfanya kwamba atoe pia mahusiano yaliyokuwepo kati yake pamoja na QueenDareen. Na mpaka sasa hivi inavyoonekana ni kwamba QueenDareen pamoja na Diamond Platnumz bado ni watu ambao wanaheshimiana sana na wako pamoja kwenye kila kitu, kila swala, kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Kuna watu ambao wanadhani kwamba QueenDareen labda kashatoka Wasafi, lakini inavyoonekana bado yuko pale na wanapendana, wanaishi kama ndugu. Akipata shida yoyote Wasafi, Diamond Platnumz atambeba kama dada yake. Unaona bwana, kwa sababu waliishi hivyo ndani ya miaka mingi sana. Walikuwa wanaheshimiana kama dada na kaka, walitendeana mambo mazuri na nini. Kwa hiyo ile Mzee Abduli kusemekana au kuonekana si baba wa Diamond Platnumz hawakutaka kuileta hata kwao pia. Wao pia waliendelea kukaa hivyo, ndio maana hata QueenDareen anasema Diamond Platnumz atabaki kuwa kama babangu, atabaki kuwa kakaangu, rafiki yangu, mdogo wangu, na nikipata shida yoyote ile nitamkimbilia. Ndo interview ambayo alifanyaga kujibu kuhusiana na watu ambao walisema kwamba QueenDareen pia huenda akawa amevunja undugu na Diamond Platnumz. Sasa kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Hapa inavyoonekana ni kwamba QueenDareen alikuwa ameenda kwa Diamond Platnumz hapa, alafu Diamond naona alikuwa gym anapiga piga zoezi. So hapa naona QueenDareen alikuwa ameenda kuwasalimia kina Tanasha, na hapa Diamond akawa anambeba anko wake mtoto wa QueenDareen, yule Barkis. Naona bwana, na huyu akaja akasema jamani, si huyu mtoto mtamvunja mabega jamani, kwani vipi? Tuangalie jamani hapo hizo video.
Anko bye.
Ndio. No, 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 no. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu, acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona, utoamini.
Ah, kubali. Ila wewe ushaona nyumba ya Mungu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Anko bye.
Ndio. No, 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 no. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu, acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona, utoamini.
Ah, kubali. Ila wewe ushaona nyumba ya Mungu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Huyu akaja akasema kwamba mtoto kakataa unafiki. Mtoto inavyoonekana ni kwamba hapendi unafiki, kwa sababu kwamba hizo nywele kichwani amevutwa sana jamani, sijapenda. Yakaja akasema kwamba inaonekana hamjui anko wake huyo. Yakaja akasema Simba kabeba watoto, kwamba Simba kubeba watoto no, kwamba Diamond Platnumz hajui swala la kubeba watoto, kwa sababu kwamba anamuogopa. Yakaja akasema huyo we mtoto huyo Diamond, sio maana gani. Wengine pia akaja akasema kwamba noma kweli. Mtoto hamtaki uncle, mtoto hamtaki uncle, ankola. Mwingine pia hapa naona akaja akasema kwamba kwa hiyo shogangu QueenDareen anatoa mguu mpaka kwa kaka yake wa kambo kwa ajili ya mazoezi. Anasema si alipie gym, mbona hivyo jamani? So huyu hapa yeye anadhani kwamba QueenDareen bwana ametoka kwake kuja kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya gym, lakini sio kweli. Naona alienda pale kumpa hai na nini, So na yeye ikabidi pite pite gym. Yaka mwingine akaja akasema kwamba napenda wanavyoelewana, asimbague, safi sana. Huyu mwingine akaja akasema hata mimi nashangaa na haiba yake ya kiume asije kasa kwamba wewe choko kweli, posti wengine tumechoka. Kwa sababu kwamba kaka wa kambo kwa vipi labda. Akaja akasema kwamba ungelikuwa wewe ungelipia. Kwa sababu kwamba sasa lipia nini wakati kakake ipo tena free. Kwa sababu kwamba eti kaka wa kambo ila watu wachokozi. Kwa sababu kwamba kaka wa kambo kivipi tena jamani? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wacheni ndugu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii safi sana imekaa vizuri. Unaona bwana. So watu wanampongeza Diamond Platnumz pamoja na QueenDarleen kwa kuishi kwa kuelewana na nini. Lakini pia kuna video mbalimbali ambazo zinaonesha mtoto wa QueenDarleen akiwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz wakicheza na NJ na nini. Nadhani tuangalie jamani hapo hizo video.
Mkatalie mwenzako.
Anko bye.
No. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona utuamini.
Ila wewe ushaona nyumba yangu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Mkatalie mwenzako.
Anko bye.
No. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona utuamini.
Ila wewe ushaona nyumba yangu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Mkatalie mwenzako.
Anko bye.
No. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona utuamini.
Ila wewe ushaona nyumba yangu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Mkatalie mwenzako.
Anko bye.
No. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona utuamini.
Ila wewe ushaona nyumba yangu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.
Mkatalie mwenzako.
Anko bye.
No. Ah, okay. Nipo hapa na mkaunti siku zake.
Wewe natibu acha kiziba nyongo. Nafanya mazoezi utaona utuamini.
Ila wewe ushaona nyumba yangu. Bado matokeo kalanga ng'ombe nyingi.